Bwana Yesu apewe sifa. Leo tena nataka tujikumbushe mambo machache. Hivi unajua sio kila mtu anayeenda kanisani basi anampenda Mungu. Washirika wamegawanyika katika makundi haya makuu matatu, na ndio ambayo ukipata kuyajua haitawahi kuja kukusumbua utakapoona watu wengi wamekusanyika kanisani na ukazani watu wote wanamtafuta Mungu. Kwanza kuna aina tatu. Kuna watu wanaoenda kanisani kwa sababu wanampenda Bwana, yaani wanampenda Mungu kwao ni tangu asili, na watu hawa hawawezi kukaa pasipokuwa wanaabudu, lazima wapate sehemu pa kuabudu hata kwa imani yoyote ile. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine walipokosa dini waliamua kuabudu vitu visivyoonekana. Hii inatuthibitishia wanapenda tu ndani yao kuabudu. Lakini jambo lingine, aina ya washirika wengine wanampenda, wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya matatizo walionayo. Hakuna kitu kingine ambacho kimewapeleka kanisani, ila jambo kubwa ambalo limewafanya waende kanisani ni matatizo na magonjwa. Na hii ndio ambayo imefanya makanisa mengi na hata kuwapa nguvu manabii wa uongo waweze kuwa wengi ndani ya Tanzania au duniani kwa ujumla. Lakini jambo lingine, wa aina ya tatu ya washirika hawa hawana mpango na chochote. Ndio wale ambao inapotokea Krismasi ndipo wanapoenda kanisani, au inapotokea ibada kuu aidha yenye sherehe ndipo unapowaona kanisani. Haya ni makundi machache tu ambayo leo nimeamua nikuletee ili uweze kujua. Kwa wakati unawaza kuhusu kwa habari ya uamsho, lazima uwaze kwenye haya makundi kwamba kuna makundi kumbe yapo ya aina tatu ndani ya kanisa. Jina langu naitwa Pastor Francis. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo-upload. Mungu.